Hujambo tena, huyu ni Ndegwa Joseph Destonian na makala mengine ama maelezo mengine ya video. Nilikuwa naangalia neno jukumu na neno wajibu, na nikaona wajibu it's more of self-responsibility, na ni wajibu wangu wa kujibadilisha mwenyewe, ni wajibu wangu wa kujisamehe. Najua hili neno kujisamehe kwa sababu tumeishi kwenye dunia ya dini na tukachukulia hili neno kujisamehe haliko kwenye maneno ambao huwa yanatumiwa kila wakati. Neno la kama utasamehewa ama umesamehewa ama umesamehewa ama tumesamehewa limetumika sana. Hivyo ni kusema kuna kitu nje yetu ama kuna kitu ambacho hatukioni ambacho ndicho kinabidi kitusamehe, lakini hatujawahi kuchukua jukumu ama jawabu langu, wajibu, si jawabu, wajibu wangu wa kuona yale ambayo mimi mwenyewe nimeyakubalisha na kuruhusu yaendelee ndani yangu na yaendelee duniani kote, kwa sababu yaliyo ndani yangu ni wajibu wangu wa kuyabadilisha. Yaliyo ndani yangu ni wajibu wangu kuyasimamisha, kusimamisha mawazo, kusimamisha akili. Na najua pia tena itakuwa jambo gumu kwa wengine kuelewa ninavyosema, lakini kama unaelewa Kimombo unaweza kuenda kwenye website ya www.destiny.co.za uweze kuelezewa yaliyomo ama kilicho ama kilichomo, kama naweza jitengenezea maneno pia, kwa sababu maneno mengi pia yamekuwa ni ya kujitengenezea. Kwa hivyo ni wajibu wangu wa kujibadilisha, ni wajibu wangu wa kubadilisha mawazo yangu, ni wajibu wangu wa kubadilisha vile ambavyo nimeishi ama vile ambavyo nimekubali na kujiruhusu kuishi ndani yangu, kwa sababu ndani yangu ni mimi peke yake najiona. Ndani yangu mimi mwenyewe peke yake ndio nina funguo za ndani yangu. Huwezi kunielezea kilicho ndani yangu, bali mimi naweza kukuelezea kilicho ndani yangu. Kwa hivyo ndipo maana tumejificha kila mtu. Tunatoa sura mzuri, tunatoa maneno mazuri, lakini ndani yetu kwa kweli tumeoza. Hivi ni kusema kwamba wivu, hasira, mahitaji, kutamani, kutaka, yote yako ndani yetu, lakini tunaonesha ulimwengu sura nyingine ambayo sio. Na ni wajibu wa kila mtu, vile ni wajibu wangu wa kujibadilisha mwenyewe, ndipo niweze kuweza kusimama na kusema ninayoyasema sasa hivi. Tukiangalia tena kwenye video nimezungumza tena, wale ambao hufuata video ama unaweza kuwa umepitia na ukaona hii video, Dunia haiko pahali pazuri, na haijawahi kuwa pahali pazuri kwa sababu tumewacha kuchukua wajibu na tukawachia wajibu viumbe ambavyo tumeelezewa, kwa sababu viumbe vyote ambavyo tumeelezewa ambavyo hatuvioni tumeelezewa kwenye vitabu. Aliyekufa amekufa, aliye hai yuko hai. Ndipo maana unaitwa uhai, kwa sababu u, tunaweza sema u, yani wewe, u hai, u hai, ni hai, ama niko hai. U hai, ndio maana unaitwa uhai, kwa sababu u hai, kwa sababu uhai ni mmoja. Kwa hivyo ukiwa u hai na wewe uniambie niko u hai, uhai unakuwa ni kitu kimoja, kwa sababu tumegawanyishwa na nini? Tumegawanyishwa na dini, tumegawanyishwa na makabila, tumegawanyishwa na masomo, na yote yako kichwani, yako kwenye akili. Hebu ukitizama we mwenyewe, na nimesema kwenye video zingine, ukitizama mwenyewe kwenye akili unaona nini? Hao watu wako hai? Ambacho naona kichwani kiko hai? Kuna kitu chochote ambacho kiko kichwani ambacho naona kwa mifano ya picha kiko hai, ama mimi mwenyewe ndio niko hai? Mwili wangu na mimi hapa niko hai, naweza kula, naweza zungumza, lakini angalia kinachozungumza kichwani kihai kweli? Ama watu ambao naona kichwani wako hai kweli? Watu ambao nachukia kichwani wako hai kweli? Kitu chochote ambacho kiko akilini kiko hai kweli? Na mbona nimekubali kutumia kisicho hai kudhulumu uhai? Nimetumia maneno niliyoambiwa, kabila nilizofuata, chuki nilizoambiwa, tengamano niliyoambiwa, vitabu nilivyosomewa, nchi niliyoishi, mazingira niliyolelewa, yote yako kichwani. Siku zilizopita ziko kichwani, siku zijazo ziko kichwani, kila kitu. Kwa hivyo tumefungiwa jela, ama nimefungiwa akilini. Kwa hivyo ni wakati ni wajibu wa kila mtu kuanza kuishi hapa, kwa sababu huwa hatuko hapa duniani. Tuko hapa duniani, lakini hatujali kilicho hapa duniani ambacho tunagusa, tunajali kilicho kichwani. Tamaa, ukorofi, chochote kile ambacho kiko kichwani kwetu ndicho ambacho kinajionesha duniani. Uoga uko kichwani, tumeogopana, ni matendo ambayo tunaweza fanyana. Ndipo maana watu wanauana, ndipo maana watu wanajeruhiana. Tutaamka kweli? Tutaamka kutoka kile kisicho hai, kile kilicho kichwani ambacho tumeweka na tukakiita uhai. Tutarudi kwenye uhai, tutarudi kwenye umbo, tutarudi hapa. Kwa hivyo wajibu ni wako, wajibu ni wangu. Pesa zisambazwe kwanza kwa kila mtu duniani. Ndipo maana dunia iko namna hii, kwa sababu kila mtu anatafuta pesa kwa njia zote, haijalishi watoto, haijalishi kina mama, haijalishi yoyote, haijalishi wanyama, haijalishi mazingira, provided upate pesa. Pesa zimekuwa ndizo kiharibu. Kwa hivyo tukiwacha kweli tutaanza kujiona, kwa Sababu